Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mbele yako hapo, kama ambavyo unafahamu bana, kuna stori moja kubwa sana ambayo iliweza kutrend kwa upana wake na urefu wake. Kijana ambaye ameweza kujiingiza katika mahusiano na mama mwenye miaka mingi kumzidi yeye. Sasa hali hiyo bana imezidi kuendelea, na leo tumekutana nao Mlimani City, tutakwenda kupiga nao stori mbili tatu kuweza kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kuwaleta katika siku hii hapa leo. Wako pamoja, wamependeza na vitu kama hivyo hapa, lakini pia vipi kuhusiana na mahusiano yao mpaka sasa yana hali gani na yanaelekea wapi, kipi kipya? Bana, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho kupata ukweli wote. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko fresh?
Ah, niko poa sana.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Bana, mama, sijui niseme shikamoo, sijui nisemeje.
Marahaba.
Maana nikimwangalia ndugu yangu hapa ni kama mshikaji. Sasa sijui kwako niseme shikamoo au unasema niseme mambo vipi?
Vyovyote vile utakavyoamua kusalimia, kwa sababu heshima sio maongezi.
Okay. Sawa kabisa. Kwa yule ambaye ndo labda mara ya kwanza anajiuliza uliza kwamba hii issue iko vipi, hebu kwanza tuambie umri wako wewe ni miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 50.
Miaka 50.
Yeah.
Na bosi hapo ana miaka mingapi?
Ah, mimi miaka 21.
21.
Yeah.
Uko na mama wa miaka 50.
Na enjoy maisha, si unajua?
Enjoy life.
Yeah.
Bwana, toka umempata mama mpaka sasa unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika kwa upande wako?
Ah, kwanza nimekuwa na akili ya kiutu uzima kwa sababu sasa hivi namiliki familia tofauti na zamani. Kwa hiyo ukimiliki familia lazima akili yako inazunguka, umeona, katika kuhakikisha familia inakaa kwenye usawa. Na lazima, na kwa kuwa mimi ni kiongozi bro, unapokuwa baba kwenye familia unakuwa kiongozi. Kwa hiyo lazima akili ziwe timamu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Nilipata tetesi kwamba umempatia ujauzito. Mama ana ujauzito.
Ah, hilo nitalizungumzia siku nyingine. Yeah.
Ila kwa uchache labda kwa kugusia gusia kidogo tu. Tayari kibendi?
Ah, mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke na sote ni wazima, sio wabovu. Na ni mke na mume tuliofunga ndoa kihalali kabisa kanisani. Kwa hiyo swala la mtoto, swala la mimba si la ajabu sana.
Mama, wanasema kwamba mtu mzima kisha beba ujauzito katika miaka yake ambayo imeenda mbali zaidi kunakuwa na hatari kwa upande wake. Vipi, hujahofia hilo jambo?
Hapana, kwa sababu nina Mungu ambaye namwamini. Yeah.
By the way, wote ni Wakristo, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Nataka kufahamu, umekwisha sema kwamba ndoa tayari imefungwa na vitu kama hivyo hapo na una mpango wa kuweza kuleta familia ikawa mama na baba. Hebu tuambie hali halisi kwanza ya wazazi. Hapa nataka niwape faida wale watu ambao labda walikuwa wanaifuatilia issue hapa kwa juu juu. Wazazi wanasemaje kuhusiana na mpango mzima ambao unaendelea baina yako wewe pamoja na mama?
Kwa upande wangu mimi wazazi wangu bado kuna migogoro mikubwa sana kwa sababu walipinga ndoa na hawamtaki mke wangu. Kwa kigezo ni mkubwa, hata wapatia mjukuu na wanaona kama vile wamezalilika na nini. Unajua sipendagi kuongea sana kwa upande huo, lakini acha niongee kitu kimoja. Wale ni wazazi wangu, nawapenda sana. Ndio wamenifanya mpaka mimi nafikia hatua hii. Lakini inabidi wabadilishe fikra. Unajua mapenzi ni makubaliano ya watu wawili. Pale moyo ulipoangukia ndio hapo hapo, na mimi nimempenda mke wangu na siwezi kumwacha. Kwa hiyo wabadilishe fikra, tuwekane sawa, mwingine aendelee. Kwa sababu mfano ni kwenye kiongozi wetu wa dini ya Kiislamu. Umeona, kwa upande wa imani ya Kiislamu Bwana Mtume Muhammad aliweza kumuoa Bi Khadija. Mtume alikuwa na miaka 23 bro. Bi Khadija na miaka 25. Ni mtume Mwenyezi Mungu. Hasa mimi binadamu wa kawaida hizi kitenge ni nani nishindwe kumpenda mwanamke wa
Sasa wanasema nyakati zinabadilika.
Nachoamini mimi bro, kila kilichokuwa kinafanyika enzi za mitume huko ilikuwa ni mfano wetu sisi leo, umeona? Kwamba mtu fulani wa Mwenyezi Mungu alifanya kitu fulani na wewe fanya, umeona? Yeah.
Okay, sawa. Mama, kwa upande wako labda nadhani kuna vitu vingi ambavyo unavipata kutoka kwa mshikaji hapa. Hebu niambie kitu cha kipekee ambacho kinakufanya wewe uzidi kumganda kama ruba ni kitu gani?
Anajali sana. Yeah.
Anajali sana.
Sana.
Anakea kama baba.
Yeah.
Huduma zote.
Zote.
Sio kwamba ndo unasimama kama mtoa huduma kwa mshikaji hapa.
Hapana, anasimama kama baba. Ni tofauti na vile watu wanavyofikiria kwamba kwa sababu labda ni watu wanasemaga ukiona kijana ni mdogo anaenda kuishi na mtu mkubwa basi ni kibenteni labda hivi. Hapana, haiko hivyo. Kabla mimi sijaanza kuwa na maisha naye nilikuta anafanya shughuli zake na anakidhi mahitaji yake.
Wewe kabla hujakutana naye ulikuwa unafanya shughuli gani?
Alikuwa anafanya biashara pale Karume.
Kwa upande wako wewe ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi ni designer.
Wewe ni designer.
Ndio.
Ukamdesign mtoto mdogo mbichi mbichi akawa mtu mzima.
Kawaida.
Okay, sawa. Tumeweza kuona leo kuna moja kati ya video ambayo imeweza kuwashtua wengi. Mmepata zawadi ya mfuko kutoka kwa mkuu mwenyewe. Hebu tuambie kwanza iko wapi ile, tugane kidogo.
Naomba mume wangu aizungumzie hiyo.
Hebu izungumzie kwanza kwa heshima ya mama, nakwambia mume azungumzie. Hebu tuzungumze kidogo.
Unajua jana Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya Temeke, kanipigia simu usiku, ananiambia mdogo wetu Taifa kuna jambo umeona, na hatukuweza kupata wasanii wengi umeona. Kwa hiyo ni vyema ukafika kidogo watu wakakuona, kwa sababu umeshakuwa mtu maarufu sana. Nikasema mkuu, neno lako ni sheria, siwezi kukosa. Kwa nikaenda pale, ukizingatia juzi nilitoa wimbo wa kumpongeza rais wetu Mama Samia, kwa sababu leo ni siku ya wanawake duniani na hatujawahi kupata rais wa kike, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo yule ndio superwoman wa kwanza, umeona, amewakilisha wanawake wote. Kwa hiyo nikamtengenezea wimbo, nilipofika pale nikauperform ule wimbo. Kiukweli bro, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Umeona watu wametoka jukwani huko wanakuja huku. Umeona eh. Basi mkuu wa mkoa akafurahishwa na hilo swala. Kwa hiyo baada ya kufanya show akaniita, nikapanda jukwani kule, akaniambia nimkabidhi CD amfikishie rais wetu mama, nikamkabidhi. Basi tulikuwa tumepata zawadi pale mimi na mke wangu ya kitita cha shilingi 500,000. Ile tuna enjoy, tuna furaha siku ya leo.
500,000. 500,000 kutoka kwa mkuu wa mkoa kwenda kwa jamaa ambaye kaoa jimama, kimjini mjini anasemaga hivyo.
Yeah.
Unahisi kwamba hiyo ni moja ya faida?
Ya ni moja ya faida kwa sababu leo nikwambie kitu. Sikutegemea kama nitakuwa na ukaribu na viongozi, kwa sababu paka mkuu wa mkoa anakupa zawadi amekukubali. Na paka mkuu wa mkoa anachukua CD, na maana paka ifikapo kesho CD yangu mimi itakuwa ishafika kwa rais. Umeona? Hayo matukio makubwa bro, nakwambia. Paka jana mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo ananipigia simu ya kunitaka nifike Taifa, nikaperform, nikaonekane. Bro, sio kitu kidogo, hiyo ni faida kubwa sana na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Japo matusi mengi sana mtandaoni,
Kawaida sasa, kwa sababu bro, unajua mapenzi ni mimi na mke wangu. Tunapendana sisi. Na mimi ni mimi niliyemchagua na ni yeye aliyenichagua mimi. Kwa hiyo mtu mwingine from nowhere akitukana akifanyaje, mimi sisikii. Kama wazazi wangu wameweza kunitenga na ukoo mzima lakini bado niko na mke wangu. Asa mtu akija kukutoa comment yake ya matusi, sasa mimi nafanya, mimi nacheka, naambia mke wangu angalia. Mke wangu ananiambia mume wangu anajisumbua bure.
wanajisumbua bure.
Ananikisi, ananipetipeti, tunalala, maisha mengine yanaendelea.
Okay, sawa. Mimi nataka kitu kimoja uweze kukithibitisha mbele ya umma ambao anakutazama kwa sasa, yaani kwamba unaweza kufanya chochote kile kwa mama bi mkubwa hapo, chochote kile ambacho kitakwenda kuaminisha kumbe kweli wanapendana. Chochote ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kwa dakika 2 hapa?
Ya, kwanza kitu cha kwanza cha kuaminisha watu ni ndoa. Mke wangu mkononi ana nini? Ana pete na mimi na pete. Hicho ni cha kwanza.
Hebu tuone pete. Cameraman zoom pete. Hebu tuihakikishe pete OG ama mambo fulani hivi. Bwana, kama ambavyo naona hiyo ni pete ambayo mama mwenye umri wa miaka